Tangu miezi kadhaa hapa nyuma tumekuwa tukiripoti kuhusiana na matukio ya mapinduzi au majaribio ya mapinduzi ya serikali yanayofanywa na wanajeshi katika nchi nyingi za magharibi mwa Afrika. Taarifa iliyotufikia leo hii inasema kwamba huko nchini Guinea Bissau jeshi la nchi hiyo lashindwa kufanya mapinduzi na wengi wafariki dunia katika tukio hilo. Hii ni NiaMedia, baki nasi. Taarifa hii inasema kwamba rais wa nchi ya Guinea Bissau Bwana Umaro Sissoco Embalo amejitokeza hadharani na kusema jaribio la mapinduzi ya kijeshi lililotaka kutokea siku ya Jumanne tarehe 1 limeshindwa, na akatoa wito wa utulivu nchini kote wakati wa hotuba yake ya kitaifa iliyotangazwa redioni. Kutokana na jaribio hilo, rais amesema kwamba askari wengi watiifu na wasio watiifu wamepoteza maisha katika majibizano ya risasi yaliyojitokeza pasipo kutaja idadi kamili ya waliopoteza maisha au kujeruhiwa. Katika tukio hilo, watu kadhaa pia waliweza kukamatwa na vyombo vya usalama. Rais Embalo pia alisema kwamba anaamini wahusika wa mapinduzi hayo walikusudia kumuua yeye na wajumbe wengine wa baraza lake la mawaziri ambao walikuwa wamekusanyika pamoja kwa mkutano wa kila wiki katika ikulu. Zaidi ya hayo, rais alisema kwamba anadhani mmoja ya wahusika wakuu katika sakata hilo ni wauzaji wa madawa ya kulevya na baadhi ya mafisadi. Hebu tuifahamu kidogo Guinea Bissau. Nchi ya Guinea Bissau ni koloni la zamani la Ureno na ilipata uhuru wake mwaka 1974 baada ya vita ya muda mrefu vya ukombozi vilivyoongozwa na Amilcar Cabral African Party for the Independence of Guinea-Bissau and Cape Verde, yani PAIGC. Tangu kupata kwake uhuru, nchi hii imeshuhudia matukio manne ya kuipindua serikali na mapinduzi ya mwisho yalikuwa mwaka 2012. Lakini zaidi ya hapo, nchi hii ya Guinea Bissau imeshuhudia majaribio ya mapinduzi zaidi ya 16. Ili kuendelea kupata taarifa zetu na matukio mbalimbali Tanzania na duniani kote, endelea kufuatilia NiaMedia. Usisahau kusubscribe, kushare na kukomenti. Ni mimi mtangazaji wako na msimulizi wako, naitwa Festo John Nchodo.